Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la Uuguzi na Ukunga limewakamata watu 12 ambao walikuwa wakitoa huduma za afya katika hospitali za umma na binafsi huku wakiwa na vyeti vya ukunga vya kugushi. Hayo yamebainishwa leo Aprili 29 na msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga nchini Agnes Mtawa wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Pwani.
Na watu ambao wamekuwa wakighushi vyeti vya taaluma ya uuguzi na ukunga pamoja na leseni na kwenda kuajiriwa sehemu mbalimbali ikiwemo serikalini na private. Sasa katika kipindi hiki cha mwaka 2018-19 tuliweza kuwabaini jumla ya watu 12 waliokuwa wameghushi vyeti vya uuguzi na ukunga na tuliwapeleka katika vyombo vya sheria. Na katika hao kuna wengine wako mikoani, kuna Dodoma na wengine walikuwa mkoa wa Mbeya na wengine tuliwapeleka hapa polisi Kibaha na wakapelekwa mahakamani. Na tarehe 14 Machi hakimu mkazi wa mahakama ya Kibaha aliweza kumhukumu mmoja aliyefanya tatizo hilo la kughushi kifungo cha miaka 2 jela. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka kutoa rai kwa wale wote wanaojijua kwamba wana vyeti vya kughushi vya taaluma ya uuguzi na ukunga waondoke mara moja katika sehemu za kufanyia kazi, iwe serikalini, iwe kwenye vituo vya binafsi au kwenye mashirika ya dini, kwa sababu kitu wanachokifanya ni hatari sana kwa usalama na afya ya wananchi. Lakini pia natoa rai kwa wale ambao wanafanya kazi bila leseni au leseni zao zimeisha muda, pia wanafanya kazi kinyume na sheria. Kwa hiyo waajiri wao wahakikishe wanawafuatilia wauguzi wote na wakunga wanaofanya nao kazi, wahakikishe wana leseni zilizo hai. Na waajiri pia wahakikishe wanawahakiki wale wote wanaofanya nao kazi ili wajiridhishe kwamba hao wanaofanya nao kazi ni wauguzi na wakunga halali.
Subscribe MCL Digital.